Shamsaidiaga, shafika sehemu shamsaidia, alikuja kwa Shilole pale anataka kula, Shilole hakuwepo, mimi ndo nilikuwepo na kina Ebitoke na watu wengine, akawa analalamika lalamika pale Shilole hayupo, mimi nikamwonea huruma na njaa nikamnunulia chakula, ananijua vizuri. Afu leo anasema mimi hanijui. Hiyo ya kwanza. Na ndio maana Baba Levo ni mtu wa kudisappoint, ni chawa aliyepitiliza, ndio maana hata amemdisappoint Vunja Bei. Amekaa nayo ameenda sawa, mara mwisho wa siku anamkataa, anaanza kumpost. Sasa hivi anajisema mimi naweza nikatembea mwenyewe nikanunua mahenis, kampata mtu mwingine wa kumnunulia Hennessy. Ebitoke sio under 18. Alafu da Ebitoke sisi wenyewe anatusurprise hata kwenye familia. Ah, mimi sioni ubaya hata kama kafuru jamani, kwani mapenzi anaangalia umri? Mwacheni Ebi watu, kama anamtunuku amtunuku.
Yes, bana mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV. Ni time nyingine tunakutana, mimi naitwa Nicky Tozi, ni yule yule jirani yako ambaye nimekuwa kusogezea story zote, karibu story ambazo zinahusiana na mastaa, na hii ni Carrymastory. Kazi yetu ni kuwaletea mastori yote ambayo yana trend kwenye mitandao ya kijamii. Mtu ambaye anafanya anaonekana vizuri time hapa si mwingine ni Danson DK, ladies and gentlemen. Fanya kumfollow kwa Instagram account yake ili utishe zaidi, au sio? Kama ambavyo unaelewa, ni kawaida yetu kuwaletea story na leo tumepata nafasi ya kukutana na ndugu yetu ambaye anafanya comedy, yani jamani mchekeshaji. Na by the way amefanya kazi nyingi sana za comedy, tumeona clip zake. Mimi ni mmoja watu ambao nimekuwa nikifuatilia zile clip zake ambazo huwa anazifanya na huwa anavaa husika wa udokta. Si mwingine ni Kitenge Comedian. Mambo vipi mzee?
Poa poa sana bro.
Mzuka mwingi.
Ah, fresh kabisa.
Hivi competition ya comedy sasa hivi ikoje kwa nyie wachekeshaji?
Competition ipo kila siku, wanazaliwa macomedian wapya. Yes, kuna walio comedians na pia ambao sio comedians. Kwa watu wengine mpaka wakiongea ongea tu kitu hivyo wakafanya fanya vituko wakiposti mtandaoni wanasema nao ni macomedian pia wapo. Kwa hiyo competition ni kubwa, game imechangamka ya comedy. Kwenye short clip na stand up comedy pia.
Nimeona baadhi ya comedians wa kiume huwa wanavaa zile nguo za kike, nadhani wengi sana wanajulikana. Kuvaa husika ule ni lazima labda au mpaka iweje? Yani unawachukuliaje wale ambao wanavaa vile?
Kila comedian ana watu wake. Unajua hata Kitenge ana watu wake ambao wanampenda kama kivaa daktari, kama daktari. Yote ana watu wake kama kivaa husika wa kike, si Duluvani. Kwa hiyo ni wewe ni jinsi gani umejitengeneza kwa watu. Lakini mimi nafikiri comedian unatakiwa kuwa natural, unatakiwa kuwa real, yani wewe kama wewe. Kwa mfano kama mimi nafanya comedy zangu, nakuwa niko serious naongea, ila unayecheka ni wewe. Kwa hiyo comedian anatakiwa kuwa natural, anatakiwa kuwa yeye. Kwa hiyo kujiwekea vitu vingi sana si issue. Yani issue kwamba you have to be funny, uwe unachekesha. Basi ni hivyo, yeah.
Kitu gani kinamtofautisha Kitenge Comedy na wachekeshaji wengine?
Uniqueness. Yaani mimi nafanya jokes ambazo ni za utofauti. Na mtu akiangalia comedy zangu anaona kama huyu jamaa amewaza nini? Yaani siku zote ndio hivyo. Alafu comedian lazima upewe sifa mbaya ndio unakuwa comedian kwamba ah, huyu jamaa hana akili huyu. Unajua huyu jamaa ni mweu sana. Yaani hiyo ndio sifa yako comedian. Yaani kwamba kwa hiyo ile uniqueness. Kwa hiyo mimi na jokes zangu ni utofauti, zina utofauti sana na comedian wengine. Yeah.
Naambia siku hizi since Ebitoke umeachana nayo, sababu wanasema haufanyi kazi tena na Ebitoke, hata zile clips zimepungua. Ni kwamba mmeshindwana kibiashara au kaka na udada ulikuwa ni kiki tu ili tupate njia ya kutoboa?
Hapana, hiyo mimi nimeiona sana hata kwenye magazeti pia wanaandika Kitenge mara kamkimbia Ebitoke mara nini, comment naziona nyingi. Hapana. Mimi sasa hivi na shughuli zangu na Ebitoke pia na shughuli zake sana sana, nimemwona anafanya mziki. Lakini undugu unabakia kuwa pale pale. Na kitu kingine kwamba mimi nafanya shughuli zangu sasa hivi, mimi ni balozi wa kampuni moja inaitwa Kemit Kingdom ambao wameleta application inaitwa Wakanda, ndio kama hivyo naona hivi. Kwa mimi niko busy kutengeneza content za Wakanda ambao wenyewe wanahusika na ni platform tu ya watu kuchati, alafu pia unaweza ukatuma pesa kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, Ulaya kuja Afrika. Kwa hiyo niko busy kufanya kazi za hawa jamaa. Ndio maana sionekani sana na Ebitoke. Yes, lakini tuko pamoja, tuko fresh. Hatujagombana kama watu wanavyosema.
Ebitoke alivyokuwa anawaza kuingia kwenye muziki alikushirikisha na wewe ulimruhusu kama kaka? Na swali hapo hapo katikati, ni kweli Ebitoke anajua kuimba au ana deserve kushindana na hao ambao tunawajua kina Zuchu, wakina Nandy?
Mimi Ebitoke hajanishirikisha kama anataka kuimba. Mimi nilishangaa tu chap kaingia studio huyo na yeye anaimba. Mimi ninachojua Ebitoke ni comedian na anafanya comedy zake vizuri. Na pia nimekuwa nikiangalia watu comments zao kwenye swala lake la mziki.
Sema tu anajua kuimba hajui.
Ah, anafanya staili yake. Anafanya staili yake. Kama kwenye kutamka zee akasema the, huyo ni yeye. Kwa hiyo saa anaimba ndio, lakini Ebitoke ni comedian mzuri na mimi namshauri na nimekuwa nikimshauri kila siku aendelee kufanya comedy. Asije akaacha comedy, kule ndio watu walipomzoea na walipomjua.
Ni kaka wa Ebitoke. Kuna kitu Ebitoke alikiposti nadhani siku kadhaa nyuma, alimposti Mrisho Mpoto na caption yake ndio ilizua maswali mengi sana, comment zikawa nyingi sana. Caption kama nakumbuka ilikuwa anasema Mpoto unanitesa sijui vitu kama hivyo, jamani mtoto, I mean Mpoto utaniua. Ile ilikuwa na maana gani kwa Ebitoke? Ni kweli amefall kwa Mrisho Mpoto au ni vipi?
Kwanza kabisa mtakiwa kujua Ebitoke ni mtu wa aina gani. Angekuwa ameposti Mheshimiwa Halima Mdee, watu kila mtu angeshtuka. Lakini nyinyi mnamjua Ebitoke ni wa aina gani? Kila mtu anamjua. Ebitoke ni comedian, Ebitoke ni mchekeshaji. Kwa hiyo kuna 50-50, it's either yuko serious ama it's either alikuwa anafanya jokes anatania. Kama unavyoona comment siku zote, Steve Nyerere anavyoenda kucomment kwa Haji Manara. Unaweza ukashangaa, unaweza ukahisi wamegombana, mnataka muwapatanishe, kumbe wale wapo kwenye matani yao. Kwa hiyo ni 50-50. Wao wakawa muangalie yeye mwenyewe anamaanisha nini. Inawezekana kafall kweli, kwa hiyo mapenzi yanajali umri bwana. Yeah.
Kwa jinsi ambavyo unamjua mdogo wako Ebitoke na kwa ile caption ambayo aliandika pale ya kuonyesha kama amefall, amemridhia Mrisho Mpoto, wengine wanasema anataka kumtunuku na vitu kama hivyo. Kwa jinsi ambavyo unamjua Mrisho Mpoto, I mean, Ebitoke amefall pale au ni vipi?
Sasa hata kama kafall sio ajabu kwa sababu Ebitoke sio under 18. Alafu da Ebitoke sisi wenyewe anatusurprise hata kwenye familia. Mimi sioni ubaya hata kama kafall jamani, kwani mapenzi yanaangalia umri? Mwacheni Ebi watu, kama anamtunuku amtunuku.
Kuna comment moja niliona kuna mtu alizungumzia kwa kile ambacho Ebitoke amekufanya kumposti Mrisho Mpoto na kwa heshima ambayo Mrisho Mpoto anayo, Ebitoke wanasema amevunjia sana heshima. Comment yako ni ipi kwenye?
Kwani ni mabinti wangapi wanawapenda watu waliowazidi umri nao wanawavunjia heshima? Tutembelee kwenye ndoa nyingi sana. Sababu Ebitoke hamna kitu kibaya alichozungumza. Amemfall, kampenda, ndio hicho alichozungumza. Na Ebitoke ana kawaida akimpendaga mtu anakwenda straight to the point. Kama ilivyokuwa kwa Mlela, ilivyokuwa kwa Stani, sasa hivi Starboy, yuko anakwenda straight kwenye point. Na mimi pia Ebitoke nachomjua, Ebitoke ukimfukuzia umtongoze umpati. Ebitoke mpaka akupende yeye. Na akikupenda yeye Ebitoke ashindwagi kitu. Yes. Iko hivyo. Kwa hiyo sasa mimi siwezi kusema kama kampenda au vipi. Yeye ndo aliamua kuongea. Basi ni hivyo, kama kaongea ni yeye kaongea.
Okay.
Yeah.
Anyways, story ni nyingi sana kuhusiana na Ebitoke, nadhani nimeongea hicho ambacho unakijua. Kuna kitu ambacho kina trend sasa hivi kuhusiana na ili jina uchawa na baadhi ya watu wamekuwa proud kabisa kuitwa machawa. Nataka unitajie machawa wawili ambao unawafahamu, nataka uniambie sifa za kila chawa ambaye utamtaja hao wawili ambao utawataja.
Aisee, machawa ambao mimi nawafahamu. Kwanza kuna Baba Levo, alafu kuna H Baba. Hawa ni machawa pro. Lakini sasa Baba Levo sawa ndio chawa, lakini H Baba ashavuka uchawa akashakuwa kunguni. Yaani yule aliyebobea mkubwa. Ndio hao ambao nawajua mimi. Nao wananidisappoint sana. Yeah.
Okay. Wote wanakudisappoint, si ndio?
Wote wananidisappoint, ila sana sana H Baba ndio ananidisappoint sana.
Okay, nataka tuanze kwa Baba Levo kwanza. Yeye anakudisappoint na kipi? Na nakumbuka vile vile Baba Levo aliwahi kusema hakufahamu kabisa wewe, ila wewe unamfahamu mpaka umemtaja hapa. Niambie.
Ni uchawa ndio ulimsababisha mpaka aseme mimi anifahamu. Cha kwanza Baba Levo ana tabia kudisappoint watu. Yaani tabia ya Baba Levo sasa hivi unaweza ukawa naye sawa mnaenda hivi. Lakini kesho akipata mtu, yeye kwa mfano leo unampa shilingi 500 mnaenda sawa. Kesho mtu akimpa buku anakusahau na anakukataa anasema hakujui. Baba Levo ananijua vizuri. Japo kwa sio mwanangu sana ila nishamsaidiaga, shafika sehemu nishamsaidia, alikuja kwa Shilole pale anataka kula, Shilole hakuwepo. Mimi ndo nilikuwepo na kina Ebitoke na watu wengine, akawa analalamika lalamika pale Shilole hayupo, mimi nikamwonea huruma na njaa nikamnunulia chakula, ananijua vizuri. Afu leo anasema mimi hanijui. Hiyo ya kwanza. Na ndio maana Baba Levo ni mtu wa kudisappoint, ni chawa aliyepitiliza, ndio maana hata amemdisappoint Vunja Bei. Amekaa nayo ameenda sawa, mara mwisho wa siku anamkataa, anaanza kumpost. Sasa hivi anajisema mimi naweza nikatembea mwenyewe nikanunua mahenis, kampata mtu mwingine wa kumnunulia Hennessy.
Ambaye ni?
Anajua yeye mwenyewe. Baba Levo anatabirika. Baba Levo leo uko naye, kesho amesha change kawa mtu mwingine. Yeah. Yeah.
Hicho ndio ambacho kina kudisappoint sana. Unataka kuniambia hapo kuwa wakati yuko na Vunja Bei alikuwa ananunuliwa vitu fulani, lakini alipokuja kwa Diamond, kwa kuwa Diamond labda amepanda mzigo, ndio maana amemtema Vunja Bei.
Yeah, na Diamond anatakiwa kuwa makini sana na Baba Levo. Kwa sababu Baba Levo ni mtu ambaye anamtumia. Yaani anakwenda. Unajua Baba Levo anang'ata na kupuliza yani. Leo uko naye hivi, kesho uko hivi. Hata umwangalia na masharubu yake, yuko hivyo hivyo.
Okay, huyo ni Baba Levo. Sasa turudi kwa H Baba. Yeye anakukwaza wapi? Anakudisappoint wapi?
H Baba anachonidisappoint ni kitu kimoja, na ndio maana nimeongea watu wengi wametoa comments nyingi sana. H Baba alikuwa ni mtu ambaye amejijengea heshima. Ni mmoja wa watu waliopambania huu muziki mpaka kufika hapa. Lakini leo hii H Baba anajishusha chini, anajiita chawa kwa mtoto mdogo ambaye ni Harmonize.
Na moreover kilichonikwaza mimi zaidi, yani H Baba kama H Baba, yeye pamoja na umaarufu wake pamoja na ubobezi wake kwenye mziki wa kipindi hicho, sio sasa hivi, kipindi hicho kabla hajapotea, anakuja sasa hivi anaenda kuungana na underground ambaye ni Harmonize, waende wakamtukane star ambaye ni Diamond. Hii kitu hai make sense na ni ujinga, na nitaendelea kuongea siku zote. Njaa ukichanganya na stress unapata bomu. Narudia hiyo kauli. Njaa ukichanganya na stress unapata bomu. Baba huyu H Baba ana njaa na ana stress, na ndio maana anakwenda kumtumia huyu underground Harmonize ili wamtukane superstar Diamond.
Okay, unamuita Harmonize underground. Kwa nini umemuita hivyo na unadhani Harmonize anamtumia H Baba kufanya hayo ambayo anafanya labda?
Yes, H Baba ndio anajivutavuta kwa Harmonize kumharibia. Harmonize ana safari ndefu sana ili aweze kuwa kama Diamond. Lakini H Baba anatafuta pa kujibanza, yani ule uchawa ule kujibanza huu kunguni, kujibanza kwa mtu at least ndio anunuliwe chakula, aishi, ndio apewepewe sijui ni nini, atembelee vigari vya Harmonize na nini nini, ndio hicho anachokifanya. Kwa hiyo yeye anamharibia Harmonize. Amuache underground yote apambane, apate jina naye aende kimataifa kama Diamond, wasimchafue.
Kwa nini Harmonize unamuita underground?
Si inategemea unamfananisha na nani? Nikimfananisha na wasanii wengine wadogo wadogo, ninaweza nikasema kwamba amewazidi maybe labda kama wako sawa. Lakini hata mtu akikwambia wewe ni mbaya, muulize umenifananisha na nani? Mtu akikwambia wewe ni mtoto mdogo, muulize umenifananisha, umenilinganisha na nani? Kwa hiyo nikisema Harmonize na Diamond, nikimuita Harmonize underground kwa Diamond ni sawa, hakuna haja ya kunitukana. Ndio hivyo. Hawajui hawa, na ndio watakiwa wajue sasa, waambiwe kwamba Diamond huwezi kumfananisha na msanii mwingine yoyote.
Kwa hiyo unaniambia ukimfananisha Harmonize na Diamond, basi tunamweka Diamond namba 1, Harmonize namba 2, alafu wengine ndo wanafuata.
Sasa wewe unataka umweke namba 1 Harmonize, umweke namba 1 na Diamond? Ah bwana, unamkosea adabu bana. Hata unamkosea adabu mwenyewe na ni Simba mwenyewe.
Kwa hiyo Harmonize uko namba 2.
Harmonize sidhani hata kwenye mbili kama yuko hapa, kwa sababu kuna wengine wapo hapa. Kuna wengine wako hapa chini. Ila apambane sana. Ile shida sana anaharibiwa na hawa wengine. Akina H Baba ndo anamharibia Harmonize. Harmonize atakiwa afike mbali. Yes.
Sasa H Baba anasema ni chawa, na nakumbuka kipindi cha nyuma alimnunulia mama yake nyumba ambayo inasemekana ni zaidi ya milioni 100 na kitu kama hicho. Wewe unamuita chawa.
H Baba huyu huyu.
Kuna clip zilitembea hadi interviews, watu walienda kule nyumba ambayo amemnunulia mama yake, na inasemekana nyumba ni kama milioni 100 hivi na ushehe. Wewe ndugu yangu unamuita che, amini unamuita chawa. Ah, jamani.
Yule muongo. Na ukitaka kujua kwamba hiyo nyumba hajanunua ya milioni 100, wewe angalia maneno anayomuongelea Diamond ni ya uongo. Sasa kama anadanganya kuhusu Diamond, atashindwa kudanganya sisi kuhusiana na nyumba? Kwanza nyumba gani H Baba, nyumba gani jamani? Kwa biashara gani? Uuze Sangala ndo unani ununue nyumba? Sangala hawa watu tunawajua sisi wa Mwanza. Ah, kwanza yule sio Msukuma, yule anaaibisha Wasukuma. Wasukuma wapo vile.
Unasema?
Wasukuma hawapo vile. H Baba sio Msukuma, H Baba sio mtu wa Mwanza, anawaibisha watu wa Mwanza kwa mambo anayoyafanya. Anatakiwa atunze heshima yake, ajilinde. Yeah.
Kwa kile ambacho H Baba anakifanya labda, na kwa sababu kila mtu anaongea la kwake, wengine wanasema labda anatafuta nafasi ya kwa Harmonize ili aweze kumsaidia kumbusi kwenye muziki wake. Kwa njia hiyo unaionaje?
Sasa kama anatafuta nafasi kwa Harmonize, si aimbe kama akina Ibra, akina nani wale? Aimbe, atapewa nafasi. Sasa kuimba ajui, na nyimbo zake za zamani tunazijua, hawezi kuja nazo. Bubu kanisa, huwezi kuleta bubu leo hii, hatuwezi kukuelewa wananchi. Wananchi hatuwezi kuelewa. Ukituimbia bubu leo hatuwezi kuelewa. Kwa hiyo ataimba nyimbo gani? Na H Baba nyimbo zake zote alizonazo ni alizoandika miaka ile. Sasa hivi haziwezi kuhiti. Ndio maana anatumia njia hiyo kwa kumtumia huyu dogo underground.
Story ni nyingi. Kwa Harmonize pia tunaona, tumesikia story kuwa ameachana na Kajala. Wewe hizo story umezisikia?
Ya, nimeziona, nimezisikia sana na nili expect hicho kitu.
Ulitegemea kabisa lazima kitokee hiki?
Ukikaa ukiwafananisha, ukiwalinganisha wawili unaona kama wanaendana.
Unataka kuniambia Kajala na Harmonize walikuwa waendani?
Ah, jamani. Hata umri tofauti, lakini hata kwa vitu ambavyo walizozipitia wakazidiana wanavyovijua ni tofauti sana. Kajala ni level nyingine, huwezi kumweka sana na Harmonize.
Ukisema umri wanasema age doesn't matter kwenye mahusiano.
Na hata nimeliongelea hilo kwa Ebitoke alivyosema nampenda Mrisho Mpoto. Nimeliongelea hivyo, lakini angalia ile jaribu kuangalia thinking capacity za hawa watu wawili. Kajala ni mwanamke matured ambaye anajijua, anajitambua na anaelewa anafanya nini. Alafu huwezi kufuata ukamdanganya na kitu chochote. Lakini ukimwangalia Harmonize bado kuna kale kau utoto fulani, kale ka childish mind, yani mimi Harmonize namkubali, lakini kuna vitu atakiwa arekebishe akae sawa. Mimi ndo nitakuwa namsupport, lakini kuna vitu arekebishe tu vidogo hivi. Kwa wasomi kama sisi tunaelewa ni vitu gani ambavyo anatakiwa arekebishe.
Huyu Harmonize underground unamkubali, ila kuna vitu havirekebishi.
Kuna vitu avirekebishe Harmonize. Kwanza fukuze machawa, fukuze H Baba, fukuza.
Fukuza hawa, alafu anza kubehave kama mtu ambaye kweli tukuelewe. Yes.
Harmonize alichora tattoo ya Kajala kwenye shingo yake na Kajala alichora tattoo ya Harmonize kwenye shingo yake. Na zote ni herufi za mwanzo. Harmonize unaona amechora H, Kajala amechora K. Sasa kama wameachana zile tattoo zao unaona wataenda kureplace na jina gani labda?
Ah, sio issue. Kama wameachana ule chola H anamalizia tu huyu ni Harmonize. Liko wewe H si huyu ni Harmonize. Kwani ni shida hiyo? Mimi kuchora hata naweza kukuchora nikaanza jina lako kesho kama unaitwa sijui K nani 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 kesho naandika Kakenge. Si basi maisha yanaenda. Kama Castro alichora tunda wakakorofishana akaanza na punda. Sasa hivyo. Maisha yanaenda.
Na Kajala pale akabadilisha nini? Ile K.
Yeye atajua tu.
Ile H I mean.
Yeye kuna vitu tu ataongezea pale. Huyu ni Kajala. Basi. Kuna kikubwa pale hivyo.
Yaani kutegemea kabisa kuwa watatoboa wale jamaa mahusiano yao mzee wangu.
Mimi alivyoanza tu nikaona mwaka huu lazima kinuke.
Nani alikuwa mtumia mwenzie pale?
Harmonize bado anajifunza mahusiano. Yani Harmonize tukimwangalia kwenye mahusiano aliyopitia hata sita hayafiki. Hata sisi wengine tunamzidi. Harmonize hata mahusiano sita katika maisha yake hayafiki. Kwa hiyo kwa Kajala alikuwa bado ndo yuko katika hatua za ukuaji. Sasa Kajala alivyomleta akamwangalia, da, dogo mbona anaruka mara hivi, mara kaenda huku, mara kamtongoza huyu, mara message hizi. Kwa hiyo akaona, hebu ngoja kwanza ale break kwanza, mtoto mdogo aende akakue huyu.
Nataka kuniambia Kajala.
Anataka kukulia kwa Kajala.
Kajala inaonyesha kwa hiki ambacho unakisema Harmonize ndo alifall kwa Kajala na si Kajala kufall kwa Harmonize.
Sasa Harmonize unamuona bado anajifunza kupenda. Bado anajifunza kupenda, ndio yupo kwenye hatua za ukuaji.
Kipi ambacho kinakukwaza zaidi kwenye mitandao ya kijamii, stories zile ambazo ukiziona unasema ah, hii haitakiwi kabisa kuwepo labda?
Watu kuwashumu mambo yao, matusi, comment za matusi matusi. Kwa mfano kama mimi hapa yani the way tumeongea, tumepiga story, ila kuna watu wanaweza kuona nimeongea upuuzi. Sasa hivyo ndio vitu ambavyo vinanikwaza mimi. Yes, yani hivyo tu, yani watu wanaozingua.
Ishatokea kumwongelea mtu mashuhuri star hapa Tanzania kwenye interview labda baadaye akakufuata na kusema kutokupendezwa na kile ambacho ulikifanya au ulikiongea?
Ah, no, hapana, siku zote mimi I talk fact. Mimi kitu ninachokiongea kipo. Kwa hiyo sidhani kama mtu anaweza kaja akaniambia bana mimi umeongea hichi sijapendezwa. Si expect kitu kama hicho. Kwa nini nilivyoongea hapa uongo? Ukinifuata mimi nakuuliza kwanza bana, kwani uongo? Kwani hivi kwanza huwezi kunifuata ukaniuliza. Mimi haijawahi kunitokea kitu kama hicho. Yeah.
Okay, story ni nyingi sana na nadhani tukianza kuongea hatutamaliza. Nataka upo kwenye mahusiano kwanza mzee wangu kabla sijakuacha.
Ah, mimi sasa hivi nipo single.
Yule Beyonce Wabuza alipotelea wapi?
Ah, sasa hivi ameshakuwa kama rafiki yangu, dada yangu. Mahusiano yalishindikana kwa tukaona tubakie tu ya kupiga story tu.
Huna hela.
Ah, we thubutu. Wewe bwana, au niwe natembea nimezining'iniza hivi? Mimi usinifananishe na HBABA na Baba Levo. Mimi na maisha bro.
Baba sasa hivi anapata ambassador, na mimi ni Baba Levo sasa hivi naona anapata ambassador wa makampuni mbalimbali, alafu nasema tusifananishe naye.
Na mimi ninaua hapa. Unajua, hii ni kampuni ambayo si kwanza ya Kiafrika au si kwamba ya Kitanzania, ni kampuni iko nje. Sasa wewe niambie, kulipwa na mbongo na kulipwa na mzungu kipi kikubwa?
Baba Levo.
Yeah.
Kufahamu na mfahamu.
Mi ananijua vizuri, afu ile anasema anifahamu.
Anyways, nataka kuongea na shabiki yako huyu ambaye anakutazama na amekufuatilia kile ambacho unakifanya kwenye mitandao na hata kwenye ma YouTube kwa sababu naona kazi zako pia unaziposti. Una kipi cha kumwambia?
Kikubwa kwamba mimi naendelea kushukuru support ambayo naipata kutoka kwa mashabiki zangu kwenye komedi zangu pamoja hata na maisha ya kawaida tukikutana, they appreciate. Yani hata matrafiki tukikutana barabarani wakinisimamisha tu, wakija wakiniona, ah, Kitenge, ah, shwari, ah, pita nenda, hiyo mimi na appreciate sana kina Afande Ashrafu, akina nani wanangu. Kwa hivyo mimi nashukuru sana kwa support ya kila siku, ila kikubwa kwamba mimi naendelea kutoa rai kwamba Watanzania tuwe kitu kimoja, tupendane kama usia ambao tumeachiwa na hayati John Pombe Magufuli, tuwe kitu kimoja, tupendane. Basi ni hicho tu, na kikubwa ni kwamba waendelee kusupport kazi zangu na pia waingie kwenye application ya Wakanda, wa chat humo, wafurahishwe na huduma zilizopo, pia watumiane hela wa nje, watume huku Tanzania, wa huku watumiane. Basi ya, nashukuru sana.
Mimi nakushukuru pia.
Asante sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.